Amina. Na mimi mwenyewe nilitamani sana kuja mapema ya mwaka huu, lakini adui aliniwekea vikwazo vingi, ila tunashinda na zaidi ya kushinda kupitia yeye atupendaye. Sema amen. Na leta salamu ya mama ya mke wangu, anawasalimu. Naye alitamani afike. Alitamani afike, niliona wengine wamekata tamaa, maana niliona wanapiga simu, mama uji. Sasa kwa sababu tuna majukumu, kuna baadhi walituletea mwaliko wa muda mfupi, wakati huku tayari tumeshathibitisha kwamba tutakuwepo, lakini mali kule nako nadhani kijana wetu pale anafahamu kwa Rogers, kwa Pastor Rogers, kuna harusi ya kijana mmoja. Sasa walitamani tuwepo wote, lakini inabidi tugawanyike. Nikamwambia basi haitapendeza wote tusiwepo, we baki huko, mimi nende huko. Amen. Ingawa hakutaka, lakini inabidi tumshawishi. Inabidi nimshawishi, maana ni vizuri pia kujenga mahusiano. Amen. Ni vizuri kujenga mahusiano. Wametwita sasa, nikaona wewe nenda huko, mimi acha nende huko. Huku ni nyumbani kwako, utaenda muda wote. Amen. So mupokee salamu yake. Mungu awabariki sana. Nitaenda haraka maana nitamani tuchelewe kidogo. Nadhani mliwaambia atachelewa kidogo. Lakini hapo hapo tena naona tuna kikao maalum baadaye. Kwa hiyo kwa muda ule ambao Mungu atatupa, tutajitahidi kunena neno la Bwana. Sema amina. Na mimi nataka nifundishe neno la uzima, na ninaomba kama upo tayari ufungue Biblia yako kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 hadi ule wa 9. Kitabu cha Mwanzo ndio kitabu cha kwanza kwenye Biblia. Sema amina. Sura ya, nimesema sura ngapi? Sura ya 6 mstari wa 5 hadi ule wa 9. Nitawatangulia. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Sema amen. Ninafundisha nguvu ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafundisha nguvu ya neema, na nitajitahidi kufundisha ili unielewe. Nguvu ya neema. Na mwaka huu Ni mwaka wa neema iliyozidi. Wengine wanaweza kujiuliza, sasa hii neema ikoje? Hii neema inaonekanaje? Na wengine wanafikiria neema ni jambo tu ambalo vyovyote vile itakuangukia, itafanya nini kwenye maisha yako. Lakini nataka turejee kwenye maandiko tuweze kufahamu na kuelewa maana ya neema na namna gani neema hutenda kazi ndani ya maisha yetu. Unaposoma maandiko, mara ya kwanza neno neema kutamkwa kwenye Biblia ni mahali hapo ambapo nimesoma. Ndio mara ya kwanza neno neema kutamkwa katika Biblia. Ni hapo ambapo tumesoma, ndipo tunaposikia neno neema kwa mara ya kwanza. Na ukienda kwenye hayo maandiko, kwanza sasa kuyatafakari na kuyachambua, utaanza kuelewa ni kwa mazingira gani Mungu alitumia hili neno neema. Tunaenda sawa sawa. Tukirudi kwenye ule mstari wa 8, ingawa tutakuwa tunapanda na kushuka. Biblia inasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Wote wasema, wote mseme lakini. Kila mmoja aseme lakini. Sasa katika lugha maneno yote yana umuhimu. Unapozungumza lakini, inamaanisha kuna taarifa ambayo imetangulia ya tofauti. Unaelewa ninachosema? Kuna lugha fulani ambayo imetangulia ya tofauti. Ndio maana tunakuja kukuta hilo neno lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Sasa kabla sijakurudisha juu, nataka uelewe huo mstari, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Sasa hilo neno neema kwa mujibu wa Biblia ni neno ambalo linatokana na neno la Kiebrania linalosema heni au hanani. Heni au hanani, ambako kunatokea jina la Hana. Tunaenda sawa sawa. Hilo hilo neno neema ni neno ambalo kwa lugha ya Kiebrania limetumika, linatamkwa kama Hen, H-E-N au Hanan, H-A-N-A-N, Hanan, ambalo ukilileta kwenye tafsiri yake, inamaanisha kupata rehema. Unaelewa ninachosema? Inamaanisha kupata rehema. Ni maana moja ya kwanza. Alafu ya pili, ikija kwenye Hanan inamaanisha kupata upendeleo usiostahili. Upendeleo usiostahili. Tunapoingia kwenye Agano Jipya, hilo hilo neno neema tutalikuta kama kwenye Yohana wa kwanza sura ya 16 tutalikuta hilo hilo neno neema ambalo kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu Biblia kwenye Agano Jipya imeandikwa kwa Kiyunani. Kwa hiyo neno lile kwa Kiyunani linaitwa charis. Tunaenda sawa sawa? Inaitwa charis, ambayo inaleta maana ya kwamba yani ya kwamba baraka, ambayo inabeba maana ya baraka na wema na uzuri. Sema amina.
Amen.
Je, tuko pamoja?
Amen.
Najua ni mchungaji wenu ni mhubiri, kwa hiyo ampendi mafundisho kama mwalimu kama mimi. Sema amina. Na mimi nilikuwa mhubiri, sasa nilikuwa nabadilika. Okay, nimesema kwenye Agano la Jipya hilo hilo neno linaitwa charis, ambayo lina charis C H A R I S, lakini linatamkwa charis K A R I S. Amen. Ambalo linabeba maana ya kibali, baraka, na wema na uzuri. Na tunaporudi kwenye haya maandiko, Biblia inasema ya kwamba kwenye hiyo sura 6 ya Mwanzo, Biblia inasema ya kwamba Mungu alifika hatua akatazama matendo ya mwanadamu, mawazo yake yote yalikuwa ni mabaya, yalikuwa ni mabaya kwa kiasi kwamba alifika hatua ya kusema nitafanya nini? Nitaharibu vitu vyote, watu wote hawa na wanyama wote niliofanya nini? Niliowaumba. Tunaenda sawa. Kwa hiyo alipotazama, Mungu akafanya mambo haya, akapanga kwa sababu ya maovu ya mwanadamu, akapanga ya kwamba lazima hawa watu wote, wanyama wote na ndege, vitu vyote. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema alipokuwa akitafakari hayo, Bwana akakutana na Nuhu. Tunaenda sawa. Akakutana na Nuhu, na alipokutana na Nuhu, maandiko yanasema kwamba lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mungu akupe neema. Nasema Mungu akupe neema. Now, my friend, mara nyingi unaposikia neema, halo, mara nyingi unaposikia neema imesimama hivi kwenye mkono wa kulia, maanake kwenye mkono huu kuna matatizo mengi. Sijui kama tunaenda sawa sawa. Umeyasoma maandiko? Biblia inasema kwenye hiyo sura 6 mstari wa 5, Bwana akaona ya kwamba maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahuzunika. Sasa tazama ya kwamba ndio maana unapokuja kwenye mstari wa 5, Biblia inasema lakini tunaenda sasa. Kwa hiyo mkono huu kuna matatizo, alafu mkono ikatokea neema. Sema amina. Sema amina. Mkono huu kuna matatizo, mkono huu kuna shida. Ndio maana tunaposema neema inamaanisha ya kwamba sijui kama tunaenda sawa sawa. Fanya hivi. Uweza inua mkono wa kushoto. Sema matatizo, shida, tabu, changamoto.
Matatizo, shida, Changamoto.
Fanya, geuza. Neema, wema, rehema, huruma ya Bwana.
Neema, wema, rehema, huruma
Ya Jesus. Sema amina. Sema amina. And that's why nimekuja kuhubiria. Haijalishi matatizo unayopitia, ipo neema inayotoshana na matatizo ulionayo. Kabosa kataya. Nimesema haijalishi matatizo unayopitia, ipo neema inayotoshana na matatizo unayopitia. Tufanye ubaya wote, hiyo sio neema. Neema ya Mungu humfundisha mtu kukataa dhambi. Neema ya Mungu humfundisha mtu kukataa maovu ya ulimwengu, maovu ya dunia hii. Ndio maana mtu yeyote anayetaka neema ya Mungu kwenye maisha yake, neema inatakiwa imfundishe kukataa maovu. Unanielewa ninachosema? Haiwezekani. Can I speak here? Hebu niongee. Haiwezekani. Mambo mengi ambayo yamekwamisha Wakristo wengi, mambo mengi ambayo imefanya Wakristo wengi wakwame kwenye maisha yao, kwenye maisha yao ya kiuchumi, kwenye maisha yao ya kifamilia na kadhalika, ni kwa sababu ya kutafsiri neema vibaya. Anaishi apendavyo na anategemea Mungu aachilie baraka juu ya maisha yake. Mungu aachilie uzuri juu ya maisha yake. Mungu aachilie yani milango kufunga juu ya maisha. Anaishi apendavyo. Am I communicating? Imefika hatua ambapo Wakristo wamekuwa watenda dhambi kuliko wasiomjua. Can you imagine? Sema amina. Yaani sasa kanisani ni kama vile ni sehemu ya kujificha tu. Kama vile ni sehemu ya kujificha. My friend, and that's why kama utapata neema machoni pa Bwana, lazima neema ikufundishe kukataa dhambi, ifundishe kukataa maovu, ifundishe kukataa uzinzi, ikufundishe kukataa ulevi, ikufundishe kukataa dhambi zote. Unanielewa ninachosema?
Amen.
Huwezi kuchanganya dhambi na neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ah, Bwana usijali, Mungu wa neema, Mungu wa neema. Ah, usijali. Unakutana na kabinti. Ah, usijali Bwana na ni Mungu wa neema. Haleluya. Watu wanaenda kanisani wamelewa, hadi kiongozi wa ibada naye mlevi. Sema ni neema. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Ndio maana kwenye maandiko inasema, weni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Unahitaji neema mwaka huu, unahitaji neema mwaka huu. Ishi maisha ya matakatifu, ya haki. Tunaenda sawa sawa. Ishi maisha matakatifu ya haki, ya kumpendeza Bwana. Haiwezekani unaishi katika dhambi huku unalia kanisani kwamba Mungu nipe muujiza. Haiwezekani. Bado mnanipenda?
Amen.
Sema amina. Haiwezekani. Lazima tuwe watakatifu mbele za Bwana.
Can I tell you something? Neema itufundisha kukataa hata muonekano, sema muonekano. Muonekano wa dhambi. Kukataa mazingira ya dhambi. Sema amina. Amina. I remember siku moja wakati naishi na bibi yangu wa mjini huko. Sasa siku moja alikuwa mlevi. Nilijitahidi kumhubiria kwa sababu na pia aheshimike nyumbani kwake, basi nilimwacha. Sema amina. Amina. Siku moja na marafiki zake, sasa kila wanakuja ananituma kununua pombe, naenda klabuni, naenda kununua pombe niwaletee wanakunywa. Sasa kila nikiingia mle nakosa amani. Kila nikienda kule nakosa, sio mimi nakunywa, lakini nimejikuta niko kwenye mazingira ya dhambi. Unanielewa ninachosema? Nilienda kwa bibi nikamwambia, bibi, nitume chochote unachotaka. Kama ni kukufulia nguo nitakufulia. Kama ni kupika peke yangu hapa nyumbani nitapika. Lakini usinitume tena klabuni kununua pombe. Wewe unajifanya kama wewe ndio umemjua Mungu. Sisi ni wakubwa hapa. Nasema sawa na ukubwa wenu, lakini usinitume huko. Sema amen. Kwani ukiwa mkubwa maana yake dhambi imepungua? Si dhambi nayo unapozidi kuwa mkubwa na dhambi inazidi kukua. Sema amina. You know, Yesu, Biblia inasema utakatifu wenu kama hautafika level ya kupita utakatifu, yani mafarisayo, bado hamjafika. You know, you need to come to a level whereby hofu ya Mungu, utakatifu wa Mungu unakuwa ndani yako. I remember my father in the Lord, baba yangu wa imani, katika imani, mzee wangu Nyirenda. One day, I remember. Na naomba mnisikie. Mnanisikiliza vizuri jamani? One day, kwa sababu ni mzee ambaye alikuwa akisikiliza sauti ya Mungu sana. One day tumekusanyika vijana kwenye ibada ya mkesha, na tumemwalika mzee aje atusaidie, kwa sababu yeye akitokea, Roho wa Bwana anamwagika. Si ndio uzuri wa kuwa na baba? Sasa akaingia. Alipoingia akakaa dakika 5, akasema, nasikia harufu ya dhambi. Nasikia harufu ya dhambi. Ni nani aliyemtenda Mungu dhambi? Wote kimya. Tukaanza kuangaliana, wote kimya. Dhambi inanuka. Ukiwa mtu wa rohoni, ukifika sehemu ambapo mtu ametenda dhambi, utaisikia. Kwa sababu dhambi inanuka kama uchafu wa chooni. Sema amina. Akakaa, hakuna anayetokea. Aliinua tu daftari, yani Biblia yake, akasema naondoka. Akarudi na nyumbani. Kwa sababu dhambi ilimkausha, ilikuwa inanuka rohoni mwake. Lakini wote tukabaki, wote tukajifanya wote sijui basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnajua mambo ya vijana.
Na sisi hapo kipindi hicho tuko vijana mumo tuna. Sasa mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa vijana kipindi hicho. Sasa nikawaza. Nikamwambia jamani, baba ameondoka. Ni nani aliyetenda dhambi? Hebu tusemezane, nani aliyetenda dhambi? Wote kimya. Jamani, nani? Wote kimya. Sasa kwa sababu ya gizani, Mungu yaleta nuruni. Haikupita wiki moja. Mimi natokea sehemu moja. In fact nilikuwa natokea kwa mzee, narudi nyumbani kwenye saa 1 usiku. Sasa vijijini, si mnaelewa maisha vijijini. Sasa natembea, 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 niko peke yangu, natembea, natembea. Nikamkuta huyu ndugu na huyu dada huyu wamekumbatiana, wamesimama wanapiga. Sasa nikapita. Sasa siwajua. Nikaja. Sasa nikasema hapana, watakataa kesho. Nikarudi. Nikarudi kuwasalimia. Nikasema samahani sikuwaona. Bwana asifiwe. Yaani macho, yaani wanashindwa, mwenyekiti, tusamehe. Nasema hamna shida, tutaongea kesho. Si kesho ni ibada. Sasa mimi nikapita zangu. Nikaenda. Sasa hao watu walikuwemo kipindi kile. Na imepita tu haiwezekani kwamba ndo wameanza. So kipindi kile walikuwa ndo hao walikuwa wanachafua uwepo wa Bwana. Kama unachafua uwepo wa Mungu, acha leo hii. Sema amina. Basi mimi kwa sisi ndio mwenyekiti wa vijana. Basi nikawaita, nikawakalisha chini. Vipi? Nawapeleka kwa baba. Tusamehe, sema haiwezekani. Na yani siwezi kuficha dhambi. Na wapeleka. Na nikaenda nikamwambia mzee siku ile ulikuja ibadani. Kumbe waliokuwa wametenda dhambi ni hao. Mnaelewa ninachosema? Kwa sababu huwezi kuniambia hao kwa sababu niliwakuta wamekumbatiana. Na kipindi chetu sisi. Mnanielewa vijana? Si baba amefika lazima afundishe na kufundisha. Na kipindi chetu sisi muda wa kuoa. Yaani ukipata binti, Kwanza unaenda kumwambia mchungaji. Anakupa utaratibu. Na kukutana mnaenda, anamwambia kama mnataka kuongea, mnaenda kwa mzee wa kanisa. Mnakaa pale. Mzee wa kanisa atawapa space lakini ameacha katoto. Sema amina. Ndivyo tulivyokuwa mimi na mke wangu tulikuwa tunaenda kwa mzee wa kanisa. Tunakaa. Tunaongea tunayotaka kuongea sebuleni mwa mzee wa kanisa. Sasa nini siku hizi ni kizazi kipya. Mnaenda ni kwenye mafichoni, sijui kwenye mapapu, sijui kwenye nini, mnakaa mna hasira ya Mungu itamwagika. Hiki kizazi kimekuwa kama ni kizazi tunachokisoma hapa. Dhambi imekithiri mpaka kanisani, mpaka hata watu wanaonena kwa lugha. Yaani wananena kwa Enda kuzini. Na sio kesho, baada ya saa moja. Hata mnichukie naondoka baadaye. Sema amina. Nishushe mawe sishushe. Ndivyo maisha ya walokole, ya waliookoka. Ndio maana siku hizi huwezi kuona utofauti wa mlokole na ambaye sio mlokole. Wote wanabebana mitaani. Unamuuliza sasa niliona kwenye TV moja anasema hamna, anasema huyo ni anaishi naye, amezaa naye watoto wawili, anasema ni girlfriend, bado sio mke. Kwa hiyo sasa cha kushangaza dunia hii, niliona mchungaji kwenye Facebook anasema siwezi kumruhusu kijana aoe mwanamke ambaye hajawahi kulala naye. Na kanisa kubwa, na vijana wanashangilia, na wazee wanashangilia. That's where tulipofika. Sema amina. Ndugu yangu, tunza utakatifu. Kama umeokoka, amua kuokoka. Kama umeokoka, amua kusimama na Bwana. Kama umeokoka, amua kuyaishi maisha matakatifu. Kwa sababu siku ile haya mambo ya kizazi kipya hayatakusaidia. Mnanielewa ninachosema? Neno la Mungu halipingishi. Neno la Mungu hakuna neno la Mungu la zamani na la sasa. Neno la Mungu ni lile lile, jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. That is what kanisa la Mungu linavyopaswa kuishi, waliokoka wanavyopaswa kuishi. Lakini and that's why uwepo wa Mungu muda mwingine kanisani unapotea kwa sababu ya watu wanaochafua uwepo wa Bwana. Sema amina. Maana nimeingia hapa nasikia harufu. Nimeingia tu. Sasa mkae hivi hivi wote. Unataka mjue kwamba Mungu anaweza akajua ambaye ametenda dhambi. Now msianze kutoka. Sema amina. No, kuna kipindi ambacho lazima ifike mtu asizoee uwepo wa Bwana kikigeni. Lazima uwe na hofu unapoenda kwenye uwepo wa Mungu. Unapoenda kwenye Agano la Kale, yani mtu kabla, yani hata kuhani anapoingia kwenye patakatifu patakatifu, kwanza walikuwa wanamfungia na kamba kwamba labda Inawezekana ameteleza kule vinginevyo kwa sababu hakuna mtu wa kuingia kule. Aliona amechukua masaa, wanaanza tu kuvuta kamba. Ameenda huyu. Sema amina. Dhambi ilikuwa na adhabu ya papo kwa papo. Lakini kwa sababu tupo kwenye kipindi ambacho dhambi inaonekana kama haina adhabu ya papo kwa papo, watu wanatenda dhambi wapendavyo. Sema amina. Mbona mnaanza kujutia kwamba kwa nini alikuja? Msianze kujutia, nimekuja kwa neema. Nimekuja na neema. Sema amina. Nimekuja na neema, msianze kujutia. Mchungaji wenu ataendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninachoambia kanisa, Biblia pastor, Biblia inasema Nuhu alikuwa mhubiri wa haki. Tumefika ambapo hata wahubiri wa haki leo wametoweka. Wahubiri wa haki leo wametoweka, mradi tu kanisa lake limejaa. Na wengine wanasema mimi mradi umevuka, umekanyaga mafuta, umevuka nini, umetoa sadaka, yani wewe ukitoka hapo nenda kokote unakotaka. Kama wewe ni wa shangazi, nenda kwa shangazi. Mradi tu umekanyaga mafuta. Sasa unakuta unaanza kuwaza hivi, wahubiri wa haki wako wapi? Halo? Unaanza, wahubiri wa haki wako wapi? Kuna watu ambao kanisani wakikemewa kwa ajili ya matendo yao anaacha hata kuja kanisani. Na neno la Bwana sema, neno la maandiko yafaa kwa kufundisha na kusaisha na kuonya, ni ndio maandiko. Sasa maandiko hayatanuka kuja kukuonya. Ndio maana Mungu amemweka mchungaji. Umeelewa ninachosema? Ndio maana Mungu amemweka mchungaji. Mchungaji ni mwakilishi wa Mungu, ni mjumbe wa Mungu ambaye amelibeba lile neno, amelipewa lile neno kwa ajili yako. Unapoanza kuteleza anakuita, anaanza kukuonya, mwanangu, hii njia ambayo atakufundisha, ukiona atakuonya, kuonya atakukemea. Kwa sababu Mungu mtoto ampendaye humkemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe mtu ambaye unafika hatua mchungaji wako akikuita, akikuonya, akikufundisha, akikukemea, sikia. Nimewahi kufundisha watu hapa na nikatoka kuwafundisha nikawakemea, hawakusikia, lakini matokeo yao ni dhahiri. Sema amina. Nimekaa sana hapo kwa sababu ni mzigo ambao natembea nao. Kwa hata wahubiri wazuri sasa nao, unanielewa ninachosema? Sema Mungu tusaidie. Rejesha kanisa lako katika misingi ya haki, e Bwana. Rejesha kanisa lako katika misingi ya haki. Rejesha wa Kristo katika misingi ya haki, e Bwana. Ukiishi maisha ya kumpendeza Bwana, neema itamwagika juu yako.
Haleluya. Haleluya. Neema itafanya nini? Itamwagika. Unataka neema? Ishi maisha matakatifu. Ishi maisha ya kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ninachofundisha mnaelewa? Mnakubaliana? Kanisa limepotea kwa sababu wahubiri walioinuka kizazi hiki wana mafundisho ambayo sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Baba Wakarumu, enzi zile tunaokoka. Yaani utakatifu ulikuwa ni mahubiri ya kila itwapo leo. Hofu ya Mungu ilikuwa yani hivi nikuulize, unaishije katika dhambi na amani unayo na umeokoka? Kwa sababu alama ya kujua kwamba umeokoka ni kukosa amani ukiwa umetenda dhambi. Mmoja aliniambia, mchungaji, nitajuaje kwamba nimeokoka? Nikamwambia neno moja na mengine, lakini nikamwambia ukiteleza ukajuta moyoni mwako ukakosa amani, kwa sababu dhambi inavyofanya inafanya kama ni mgonjwa, mifupa yote inavunjika vunjika. Dhambi. Sasa wewe unakuwaje na amani zote, mwili wako na amani zote, hujaokoka. Njoo kwa Yesu. Hujaokoka. Ikifika hatua maishani mwako ambapo ukitenda dhambi au ukijikuta kwenye mazingira ya dhambi unakosa amani, hapo ndio mwanzo wa wokovu wako. Nasema ndio mwanzo wa wokovu wako. Lakini ukitenda dhambi una amani tele. Yaani hata upate shida hata kuomba. Mungu. Yaani unalia, yaani unagaragara na kulia, rabakasa reboko. Ulitoka kutenda dhambi. Umekuwa msengenyaji, umekuwa muongo, umekuwa mwizi. Unajua dhambi zilizo kwenye maandiko Peter. Yaani hebu Mungu, hebu achilia mafuta ya Peter leo juu ya kichwa changu. Ambapo Peter alimwambia Safira na Anania wanaenda kumdanganya hata mchungaji. Sasa walimkuta Peter amewaka. Anasema hujanidanganya mimi. Umemdanganya Roho Mtakatifu. Na wanaobeba mwili wako wako malangoni. Hapo sio agano la kale, ni kwenye agano jipya. Dhambi na dhambi, yani watu wanakufa. Sema amina. Oh my God. Ngoja nitoke hapa nisije nikachukia. Lakini si umenisikiliza? Sema amina. Lakini nawasisitiza ndugu zangu, nawasisitiza wapendwa katika Kristo. Nuhu, neema ilipotokea ilimfundisha kukataa dhambi.
Tunaenda sasa neema ya wokovu, na hatuzungumzi neema hizi zingine ambazo tutaanza kusema hapa na kumwagia na kukuombea. Tunazungumza ile neema kwa sababu kuna neema mbalimbali. Neema ya kwanza ni neema ya wokovu. Tunaenda sasa, kuna aina ya neema mbalimbali, lakini neema ya kwanza ni neema ya wokovu. Sasa hii neema ya wokovu inapokuja juu ya maisha yako, ile neema Biblia inasema inatupasa, inatufundisha kukataa dhambi, inatufundisha kukataa maovu, inatufundisha kukataa mabaya. Ndio neema ya wokovu inavyokuwa. Kama una neema, neema ya wokovu inapokufikia, neema ya wokovu inapokufikia, ile neema ya wokovu itakufundisha kukataa dhambi, itakufundisha kukataa maovu, itakufundisha kukataa vitu vyote visivyompendeza Bwana. Ndio neema ya wokovu ya kwanza mtu anayopaswa kuipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unahitaji neema zingine hizi ambazo nataka kuzitaja hapa alafu tuingie kwenye maombi. Na cha kwanza lazima upokee neema ya wokovu. Neema ya nini? Ya wokovu. Umpokee Kristo kwani Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio neema ya kwanza kabisa. Hakuna neema nyingine kabla ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unahitaji neema zingine hizi? Pokea neema ya wokovu kwanza. Na hii neema ya wokovu inakufundisha kusema hapana kwenye dhambi. Inakufundisha kukataa dhambi. Inakufundisha kukataa nini? Inakufundisha kukataa nini? Neema ya kwanza. Nimesema kuna aina mbalimbali ya neema. Namba moja, neema ya kwanza ni neema ya wokovu. Wote tuseme neema ya wokovu. Kama ulisema neema ya wokovu. Neema ya wokovu ndio neema ya kwanza. Na hii neema itufundisha kusema kukataa dhambi, kuitufundisha kuacha dhambi, kukataa kuacha tamaa, kuacha mabaya. Inatufundisha kuacha uongo, kuacha kusengenya, kuacha uzinzi. Tunaenda sasa neema ya wokovu. Sema amina. Ndio maana kama kuna mtu ambaye amepokea neema ya wokovu akiteleza, hata akisema uongo atapata, yaani ataanza kuhukumiwa moyoni. Sasa siku hizi wa Kristo, yaani anaweza kudanganya lakini ana amani tele. Halo? Hebu mtikise jirani, wewe umepokea neema kweli ya wokovu? Amechukia? Kuna mmoja amechukia. Sema amina. Hiyo ni neema ya kwanza. Na kama hujaokoka, hizi neema zingine hazikuhusu. Kwa sababu hii ndio neema ya kwanza. Na hii neema Mungu ameiachilia kwa ulimwengu wote, kwa watu wote. Tunaenda sasa. Hii neema Mungu ameiachilia kwa watu wote. Ni wewe tu kuipokea, kuitikia kusema ndiyo Kristo, njoo moyoni mwangu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema amina. Mchungaji wangu, usiogope, fundisha haki. Siku hizi tumekuwa na wahubiri ambao wanataka tu kanisa lijae.
Hatujaitiwa hilo. Ni bora niwe na watu 50 ambao nitaenda nao mbinguni. Mungu ulionipatia hawa. Lakini sio kanisa lijae, lakini wazinzi wote, matapeli, walevi, hapana. Hubiri haki. Wanaotaka kwenda mbinguni watakuja tu. Wanaotaka kwenda mbinguni watakuja tu. Nimekuwa mhubiri toka 99 mpaka leo hii. Wanaotaka kwenda mbinguni wanakuja. Kwa hiyo hubiri, kuwa mhubiri wa haki. Nuhu alikuwa mhubiri wa haki. Nuhu alikuwa ni mhubiri wa haki. Sema amina. Nirudi tena au amnitaki tena? Sema amina. Haya, sasa nirudi kwenye mambo mnayoyapenda. Sijui unaweza ukafungiwa mlango. Bwana asifiwe sana. Ila nimesha shusha tayari. Sema amina. Sema amina. Now nimesema hii neema ni baraka ya Bwana, ni upendeleo wa Mungu, ni uzuri wa Mungu, ni rehema za Mungu ambazo huachilia juu ya mtu. Tuko pamoja? Na kwa hiyo tunazo neema mbalimbali mbalimbali. Hebu soma Waefeso sura ya 3 mstari ule wa 7 kwamba kuna neema ambayo Mungu ameiachilia kwa watu wote, lakini kuna neema ambazo Mungu ameiachilia kwa mtu moja moja. Halo, nasema hivi kwamba kuna neema ambayo Mungu ameiachilia kwa watu wote, na hiyo neema mojawapo ni neema ya nini? Ya wokovu. Sema neema ya wokovu ni kwa watu wote. Lakini kuna neema tofauti tofauti Mungu alizoachilia kwa watu tofauti tofauti. Kwa mfano, hivi nimefungua mimi. Maandiko yanasema hivi: Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Paul anasema Paul hapo anathibitisha ya kwamba kuna neema aliyopewa yeye. Halo, nitasoma tena unielewe. Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema, kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa. Hajasema tuliyopewa, amesema niliyofanya nini? Niliyopewa. Si anajisemea mwenyewe? Kwani amesema kwa wingi? Hilo neno amesema kama yeye, hajasema kwa wingi kwamba kwa neema tuliyopewa. Amesema kwa neema niliyopewa mimi. Aya, Waefeso sura ya 4 mstari wa 7. Hiyo hiyo Efeso sura ya 4. I just want you to show you. Waefeso sura ya 4 hiyo hiyo mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: lakini kila mmoja wetu alipewa neema Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Umeelewa hapo? Kwamba kila mmoja wetu alipewa neema, alipimiwa neema, aligawiwa neema kwa kadri ya kipimo chake Yesu Kristo. Paul anathibitisha kwamba kila mmoja wetu amepewa neema kwa kadri ya kipimo chake Kristo. Kwa hiyo kuna neema mbalimbali ambazo Mungu ameziachilia kwa mtu mmoja mmoja. Tunaenda sasa kwa mtu mmoja mmoja mmoja. Kwa mfano, kabla sijaja kwenye hayo mengine ambayo inatupeleka kwenye maombi. Kwa mfano, kuna neema Mungu ambaye ameachilia kwa moja moja. Kwa mfano, kuna wengine Mungu amewagawia neema ya uponyaji. Biblia inasema, je, wote ni waponya, wote wanaponya? Wengine amewagawia kuwa ni mitume. Biblia kwenye Wakorintho inasema, je, wote ni mitume? Wengine Mungu amewagawia kuwa ni wakarimu. Je, wote ni wakarimu? Wengine Mungu amewagawia kuwa ni wainjilisti. Je, wote ni wainjilisti? Kwa hiyo kuna neema mbalimbali Mungu ambazo amezigawa kwa kila mmoja. Huyu na neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's why yani huyu Apostle Lwando hatakuwa Pastor Anna na Pastor Anna hatakuwa Apostle Lwando. Tuko pamoja? Kwa nini? Kwa sababu kuna neema mbalimbali Mungu ambazo amezigawa. Mimi natamani vipawa vingine, nikiona mchungaji akianza kupiga maombi hapa nasema Mungu nipe neema hiyo. Siku moja tulikuwa kwenye umisheni. Tulikuwa kwenye umisheni Mbalizi. Sasa naona amefika, anasema, "Pastor, chukua sasa, chukua. Chukua, anzisha maombi." Alipoanzisha, yani mpaka Mbalizi ilitikisika. Sema amina. Mpaka Mbalizi ilitikisika, nikasema ila huyu Mungu. Kuna wakati natamani nikiwatazama natamani niongoze sifa. Lakini naona vinaenda vinaenda hivi, mimi naenda huko. Sema amina. Vinaenda vinaenda huko, mimi naenda huko. Sasa jamani, Mungu nipe neema. Bwana asifiwe sana. Nipe hii neema. Kwa nini? Kwa sababu hizi neema ni tofauti tofauti. Mungu amezigawa kwa watu zake. Mungu amezigawa kwa watu tofauti tofauti. Yaani kila mmoja Mungu amegawiwa kipawa chake, kipimo chake ya yeye Kristo. Amen. Sasa kuna kitu najua. Bwana asifiwe sana. Labda tuwe na matatizo yako. Kuna kitu najua mimi kwamba unapokuwa ndani ya mwili wa Kristo, vile vipawa Mungu huviachilia kwa watu mbalimbali. Na Mungu anategemea hicho kipawa kitumike. Tunaenda sawa sawa.
Biblia inasema kama ni wakukarimu wakarimu. Kama ni wakufundisha wafanye nini? Wafundishe. Kama ni wakuinjilisha wafanye nini? Wainjilishe. No, mimi mchungaji hajanipata kazi. Yaani wewe uelewe kwamba wewe una kipawa cha kuinjilisha. Kwani huko mitaani, huko umo kwenye nyumba kwa nyumba kuna ibada, kuna sheria. Kuna sheria. Si nenda tu chukua Biblia yako. Ulete watu kwa Kristo. Wewe unakuja tu mchungaji, nimeleta wawili. Sema amina. Mchungaji, nimeleta wawili wameokoka. Ni kipawa chako. Kuna neema zingine ambazo unaweza usione vizuri katika maandiko, lakini nikikuonyesha utaelewa. Lakini kuna neema wengine, kuna watu ambao yani, hebu tutoke kwanza kwenye Biblia turudi kwenye maisha yetu. Sema amina. Alafu niwarudishe huko. Kuna watu ambao wana neema tu ya biashara. Hujawahi kuona? Ni neema yake. Yeye biashara ni neema. Kufanya biashara ni nini? Ni neema yake tu. Lakini neno moja ambalo nataka niseme na nataka nikuombee. Hizi neema. Sauli alipoenda kwenye uwepo wa manabii akakuta wenye neema ya unabii. Ile neema ya unabii ilimwambukia. And that is why unataka kuwa mfanyabiashara, nenda kwa wenye shinda na watu wenye neema hiyo. Acha wivu wa kijinga, shinda na watu wenye neema. Unajua unachosema? Yaani wewe unataka kufanya biashara, lakini mtu unamwona kabisa huyu ana neema ya biashara, unamwonea tu wivu. Badala ya kuwa tu uwe karibu naye, ile neema ikuambukie. Kama kuna mtu ananielewa? Ndugu zangu, neema inafanya nini? Inaambukia. Unakuta mtu mwingine ni fundi, labda ni fundi kujenga. Ukianza kushinda naye, sio muda mrefu na wewe unaanza kuwa fundi kujenga. Kwa sababu neema inafanya nini? Unaanza kutembea na fundi umeme. Sio muda mrefu na wewe unaanza kuelewa. Kwa sababu neema inaambukia. Ndio maana mtu anayetaka kufanikiwa lazima atafute hii neema ninayohitaji imekaa wapi. Halo. Kuna watu wanahitaji neema mwaka huu. Kuna watu wanahitaji neema mwaka huu. Kuna neema nyingine itafute mahali ilipokaa. Kuna neema nyingine acha kujisumbua kugaragara milimani. Nenda itafute neema mahali ilipokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna watu wana matatizo. Ah, mimi nitaomba tu Mungu atanisikia. Sasa wewe sawa, tukatae, omba. Lakini ukiona neema ilipokaa, kwa nini usiende tu? Ukae hapo. Unamwona Sauli? Kwani Sauli alianza kuomba kwamba aanze kutabiri?
Alienda tu mahali ambapo neema ipo. Alipofika kwenye ule uwepo wa neema ya unabii, naye mpaka watu wakaanza kujiuliza, hivi na Sauli mtoto wa Kishi naye ni nabii? Kumbe ni kwa sababu alikaa kwenye wingu la neema, kwenye mazingira ya neema. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni tatizo. Kuna vipawa Mungu ambavyo ameviachilia kwa mtu mmoja mmoja. Tunaenda sasa. Ndio maana anaposoma kwenye maandiko Paul anasema nilitamani sana nije kwenu ili nije niwaombee mpokee vipawa ambavyo mnakosa, ambavyo vinakosekana kati yenu. Tunaenda sasa. Paul anasema kwenye maandiko kwa habari ya Timotheo ya kwamba hebu chochea ile karama ya Roho ya Mungu iliyowekwa juu yako kwa kuwekewa mikono. Halo?
Amen.
Umeyasoma maandiko? Imesema Paul anamwambia Timotheo, chochea ile karama iliyowekwa kwako kwa kuwekewa, uliopokea kwa kuwekewa mikono yangu.